Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nipo kwenye nini wanaita small industry. Nipo kwenye small industry. Nipo natengeneza vya ice cream hapa, unajua tena kesho ni Jumatatu. Kwa hiyo kienda kazini hapa niache walau vya ice cream vinaendelea kupigwa pigwa bei hapa. Hivyo yani. Mambo mengine mnaendeleaje? Mimi niko hapa natengeneza vya ice cream vyangu jamani, si mnaona? Mnaona? Ziko nyingi, hey, natengeneza nyingi. Zinasaidia hela za nyanya, vitunguu sikosi, si mnaona? Mnaona hizi? Ndo naendelea hivi. Kuna mtu mmoja ameniuliza, amesema ingawa ni vitu ambavyo sipendi sana kuvirudia, ila kwa sababu mtu lazima tu msaidie ubinadamu, unajua. Ameniambia hivi, eti wewe mwenyewe kuna video uliwahi kufanya huko nyuma, ulisema sasa uwapi antibiotiki mpaka watakapofikia umri wa kwanza kula chakula cha kuchanganya. Jamani, hivi sasa kama uwapi antibiotic katika vile ule hali ya ufaranga wao, watapona wafike hatua ya kula chakula cha kuchanganya? Kwa sababu chakula cha kuchanganya mimi kwangu wanaanza kula wanapoanza mwezi wa tatu, umri wa mwezi wa tatu. Yaani miezi ile miwili ninawapa, mwezi wa kwanza nawapa starter mwezi mzima, mwezi wa pili nawapa nini ile, nawapa grower mwezi mzima. Alafu mwezi wa tatu hapa niko natengeneza jamani, niko very smart, niko katika hali ya usafi wa juu kabisa yani. Mwezi wa tatu wanapoanza tu umri wa mwezi wa tatu ndio naanza kuwapa chakula cha kuchanganya. Sasa kama si wapi antibiotic wakiwa vifaranga wadogo, watafika kweli mwezi wa tatu? Jamani, nilikuwa nimemwambia kwamba nitajibu tu kwa sababu nikusaidie tu, lakini wewe ndio umechanganya madawa. Mbona huwa mara nyingi nasema tunapopokea vifaranga lazima uwe na antibiotic mkononi, Trimafarm, lakini lazima uwe na ile antibiotic ziko nyingi, ila mimi kwangu the best ni Trimafarm, lakini lazima uwe na vitamin. Vitamin mimi kwangu natumia Amintotal, lakini unaweza kutumia vitamini yoyote ile. Vitamini ziko nyingi, viwanda viko vingi vinazalisha hizo dawa. Kwa hiyo sio lazima tu utumie hizi ambazo hizi ninazotumia mimi, ila zinazofanya vizuri kwangu ndio nakushauri, ili na wewe kwako zikufanyie vizuri. Siwezi kuambia ukachukua antibiotic mengine ambayo mimi sijaitumia kwa sababu sina uzoefu nayo na siwezi kuyasemea. Kwa hiyo nayasemea yale ambayo nina uzoefu nayo, ili na wewe ukienda kutumia ufanikiwe. That's all my people. Kwa hiyo siwezi kuja hapa nikakwambia kachukue hii, kachukue hii, wakati mimi sijawahi kuitumia. Nakupa ile ambayo nimewahi kutumia na kwangu imenifanyia success. Ile ndo na wewe nitakupa ili kwamba na wewe ikusaidie ikufanikishe. Kwa hiyo antibiotic lazima uwape vifaranga wako, kwa sababu kwanza inaenda kuwaponya matumbo na kule kuhara kule. Kuna mtu ananiambia sasa, mbona nawapa Trimafarm, nawapa Trimafarm ile uliyosema, lakini wanaharisha na kinyesi kinagandiana. Ni kawaida, hata mtoto, hata binadamu anapozaliwa anaharisha, watu wanahangaika mara drip water, mara nini, mara nini, katika kuhakikisha ile hali inapotea. Hata mtoto wa ndama, hata mtoto wa ng'ombe anapozaliwa anaharisha pia. Kwa hiyo antibiotic ile inaenda kusaidia kukausha kausha ile hali ya kuharisha, lakini inaenda kusaidia kukausha vitovu, lakini pia inaenda kusaidia wewe kuponya magonjwa ambayo kifaranga amezaliwa nayo, kwa sababu mama yai aliyetaga yale mayai inawezekana alikuwa na tatizo. Kwa hiyo inaenda kukusaidia wewe kukausha vitovu, kuponya ugonjwa wa matumbo. Unaona, ni ile antibiotic, ni ile tu nani Trimafarm. Kwa hiyo apart from that, wanapoanza mwezi wa tatu ndo naanza kushughulika na madawa haya, sijui ya coccidiosis, sijui minyoo, sijui ni nini, hizo ndo nitaanza nazo. Lakini miezi miwili ya awali mimi sishughuliki na hizo dawa.
Watu walikuwa wananiambia dawa za mafua, fubani, sijui nini nini, vifaranga, naambia mimi hapana, sishauri na sijawahi kuwapa. Mimi kwangu naona yani hizi hiyo TRIMAFARM peke yake inatosha sana kukutetea kipindi cha miezi yote miwili. Inatosha sana kwa sababu utakuwa unaendelea kuangalia maendeleo yao. Kama kinyesi chao ni kizuri tu basi unawapa vitamini tu. Lakini kama kinyesi chao kina shida, yani ile TRIMAFARM naona inatibu magonjwa mengi kwa kifaranga. Sijasomea mimi, ila naona inatibu magonjwa mengi kwa kifaranga. Kifaranga wako anakuwa salama kabisa. Unapishanisha tu wiki, sio unawapa toka wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, ya nne, hapo utaua. Unawapa wiki ile ya kwanza siku 5, wiki inayofuata vitamini tu na haya ma DCP haya. Vitamini DCP, vitamini DCP. Wiki ya pili ile unawaangalia kama wanaona wana dalili ya kualisha bado, unaendelea kuwapa. Kama wako vizuri wanapata tu kikavu, unawapa tu vitamini mpaka mwezi unaisha. Kwa hiyo nilichosema mimi, zile dawa kali ambazo za minyoo, za typhoid, sijui mafurubani haya mafua, sijui nini, mimi hizo dawa kwa kweli vifaranga mwezi wa kwanza na wa pili hawawezi kupata. Siwezi kuwanywesha. Hicho ndo nilichoongea mpendwa wangu. Na kitu kingine ninachotaka nishauri, unapoamua kusikiliza video, tafadhali sikiliza video ile mwanzo mwisho, usiishie njiani ukalizika na title. Lazima usikilize ili ikusaidie. Usipoisikiliza vizuri, ndo mwisho wake maswali ndo kama hayo, wewe ndo unayejichanganya. Alafu unasema mimi nilikwambia kifaranga unampokea usimpe antibiotic mpaka ifike miezi mitatu. Wapi na wapi? Labda uwatake au kuku. Labda uwatake na hujui unachokifanya. Kama unajua unachokifanya, hautaacha TRIMAFARM, hautaacha. Sasa kifaranga wako ataponaje bila TRIMAFARM kwa mfano? Sijui dawa nyingine, mimi najua hiyo tu. Sasa hapana, sio hivyo. Kwa hiyo wewe jitahidi kusikiza video yako mwanzo mwisho ili kwamba uweze kuokoa vifaranga wako na upate maarifa mazuri na mengine ya ziada. Unajua katika video kama hivi naweza nikawa nazungumzia vitu vingi na majibu mengine ukapata hapo hapo ukisikiliza video yako mwanzo mwisho. Naweza nikawa nazungumzia vitu vingi, maswali mengine unayojiuliza ukapata hapo hapo kwenye hiyo, ingawa title inasema hivi. Hapo ndani unaweza kukuta maarifa mengi zaidi ya hiyo title ya kukusaidia wewe. Naelewa bwana? Mambo ndio hivyo. Tunaendelea kupambana na hali ya uchumi. Uchumi ndio kama unavyojua tena. I'm in my kitchen. Nakwambia jana nilienda shopping. Jana nilienda shopping ya mahitaji ya ice cream. Kwa hiyo hapo unavyoniona, niko gado. Niko gado na mahitaji karibu ya mwezi mzima ya ice cream. Kwa hiyo sitahangaika, ni kazi yangu tu kutengeneza, ni kuzalisha tu na kupeleka sokoni. Na kibubu changu kipo on. Kipo on. Maisha jamani, God have mercy, God have mercy on us. Kwa hiyo jamani ndio hivyo. Usichanganye makemiko, sikiliza vizuri video yako mwanzo mwisho ili upate ile elimu ambayo unaikusudia, unaitaka ikusaidie. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Ninachokusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, ni support tu katika hilo yani. Ni support tu katika hilo eneo. Wanaohitaji namba zangu ziko hapo juu kwenye profile hapo juu kabisa kwenye picha yangu kwenye kadala hapo. Ndio pana namba zangu hapo. Ya WhatsApp sitoi, natoa kwa watu wanaosoma darasa tu ndio natoa namba ya WhatsApp. Lakini ya mawasiliano ndio hiyo hapo Voda. Na darasa kuna utaratibu wa kufanya ili uweze kuingia kwenye darasa. Darasa lipo na linaendelea jamani. Tunaendesha darasa letu katikati ya WhatsApp, ndani ya WhatsApp. Yeah, ukishatimiza vigezo na masharti, darasa unalipata kupitia WhatsApp yako. Kila kitu tutakufundisha wewe mpaka mwenyewe utasema jamani saa hizi na mimi nimeshakuwa mwalimu. Then tunakuachia hapo, ila ushauri utaendelea kupata kutokana na vile unavyoendelea kufuga na hivyo. Yani hatutakuacha, unakuwa timu, yani unakuwa yani darasa la muda mrefu. Hatutakuacha. Ndivyo tunavyofanyaga jamani. Tunajitafuta tafuta kidogo. Sinajua tena.
Kama kuna swali andika hapo chini, lakini usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment, vitu kama hivyo. Mimi nawapenda sana jamani. Nipo kiwandani hapa kama ambavyo mnaona. Hii ni ice cream. Hamuioni? Hii hapa. Hii hapa. Naiona hii. Na hizi ndo ambazo nazitengeneza. Unaona? Ziko vizuri, very smart. Tamu hatari. Mimi nawapenda sana jamani. Mimi huyu hapa. Jioni njema.